Baba wa mtoto wa Vanessa Mdee, yaani Rotimi, anasema chupuchupu pombe na ulevi viangamize maisha yake, ilimpa stresi na kuona maisha ni magumu sana. Rotimi anasema unywaji wa pombe ulimfanya aone ana ujasiri wa uongo na nguvu za uongo na uhakika, kumbe vyote hivyo vilikuwa ni uongo wa adui na shetani. Pia amepitia maumivu makali kwenye pombe na alikuwa anapata ahueni ndani ya siku 2 mpaka 3, jambo ambalo lilimwachia majuto makubwa akiamka asubuhi na kujiuliza kwa nini amefanya hivyo. Kwa sasa anamshukuru Mungu kwa kumponya kutoka huko ukuaji na kumpa familia ambayo imempandisha maisha yake, na hataki kukumbuka siku hizo zilizopita. Sasa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa 49 Media, kumbe tunao sababu kubwa ya kumpa dada yetu Vanessa hongera sana, kwa sababu kumbe maisha aliyonayo Rotimi bila Vanessa ina maana yasingewezekana. Ina maana Rotimi mpaka sasa hivi angekuwa na maisha magumu sana. Ina maana anafurahia na anamshukuru sana Mungu kuishi na Vanessa. Ina maana Vanessa kuna namna amembadilisha Rotimi. Sasa wewe cha kufanya niachie komenti yako hapo chini. Je, ni kweli Vanessa kambadilisha Rotimi au hapa jamaa katupiga? Tia komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe na kutani on notification. Hii hapa ni 49 Media. Asante sana kwa kunisikiliza.